Ambalo katika neno hili tunamwamini Bwana kwenda kukusaidia, tunamwamini Bwana kwenda kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Naomba nikaombe kwa ajili ya kumleta mhubiri mahali hapa atakayetuletea neno la leo katika viwanja hivi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaachilia nguvu zako Mungu katika viwanja hivi kwa jina la Yesu. Uwepo wa nguvu zako Bwana mahali hapa, tembea na kutamalaki katika viwanja hivi Bwana. Kila ambaye atasikia sauti Bwana na kusema ukuu wako na uweza wako, ikawe sababu ya kumsaidia, kwa sababu kila mmoja Bwana wajua kwenye zile changamoto na vitu alivyo navyo, lakini kupitia siku hii ya leo Bwana akasaidiwe na wewe Mungu uliye hai. Ninaamuru nguvu za kimungu mahali hapa kwa jina la Yesu. Ninaachilia utendaji kazi wa Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana tamalaki viwanja hivi, tukashuhudia ukuu wako na uweza wako Bwana, ukifungua majira ambayo yanakwenda kuachiliwa maarifa ya Bwana. Jana nilisema kwamba kuna mwanadamu ambaye anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, asipopata maarifa ya kimbingu, asipopata maarifa ya Mungu. Kila mwanadamu ana uwezo wa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ikiwa tu atapata maarifa ya Mungu aliye hai, ndio ambaye inakwenda kuachiliwa katika jioni ya leo. Na ukiyapata haya maarifa yatakusaidia kutoka kwenye kila changamoto ulionayo, kutoka kwenye magonjwa na kwenda kusaidiwa kutoka kwenye kila hali ambayo unayo. Yanayotakiwa kwako ni maarifa ya Bwana, yanayotakiwa kwako ni maarifa ya Mungu aliye hai. Kupitia haya maarifa ndio yatakusaidia kutoka kila eneo ambalo umekwama, kutoka kila eneo ambalo ulipendi. Yakiachiliwa kwako maarifa ya Bwana, ukaweza kuyashika hayo maarifa, ndiyo itakusaidia. Haleluya, haleluya. Wakati huu sasa namleta mhubiri wa Bwana ambaye Mungu amemwandaa siku ya leo ili kuleta kwako maarifa ya kimungu yaweze kukusaidia.
Amen, amen.
Karibu.
Watu wamesikia habari za magonjwa mabaya, lakini jioni ya leo tumewaletea habari njema. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Tumewaletea habari za ukombozi. Sema amina.
Amen.
Sema amina, watu wa Nzovwe.
Amen, amen.
Popote injili inapohubiriwa, amini kwamba na uzima upo. Popote injili inaposemwa, amini kwamba uzima upo. Popote Yesu anapotajwa, amini tu mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen, amen.
Basi naomba wakati nijitambulishe kwenu. Kwa jina yangu naitwa Glory. Wa Mungu alipotembelewa Zakayo, alipanda juu ya mkuyu kwenda kumtafuta Yesu, kwenda kumwangalia Yesu. Yesu akamwambia, jioni ya leo na siku ya leo imenipasa kuwemo nyumbani mwako. Nataka nikwambie mtu wa Nzovwe, fungua moyo wako kwa Bwana, weka utayari wako kwa Bwana, weka moyo wako. Wakati mwingine tumetofautiana wapendwa, kumkaribisha Yesu kwako ni neema. Huyu Yesu ambaye ufalme wake hautapita milele. Haleluya!
Amen, amen.
Nataka niwaambie wapendwa, nadhani kila mwenye sikio amesikia sauti hii. Mahali hapa tungekuwa tunaongea habari za timu fulani, yamkini mngetega masikio yenu, lakini habari tunazoziongea leo ni habari za maana kuliko vitu vyote, ni habari za muhimu kuliko vitu vyote, ni habari ambazo baada ya maisha haya yako maisha mengine. Haleluya! Naomba msomaji wangu nichukulie Biblia kuanzia mstari wa 6. Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6. Naomba nisomee mstari mmoja wa 6 tu. Baada ya hapo utaniangalizia Danieli 2 na mstari wa 44. Danieli 2 na mstari wa 44. Haleluya!
Amen.
Amen.
Karibu msomaji wangu unisomee.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mashauri, ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Amen. Naomba unifungulie Danieli sura ya 2 mstari wa 44. Danieli sura ya 2 mstari wa 44.
Sura ya 2 mstari wa 44. Neno la Mungu linasema, na katika siku za tarudia, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja Zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Haleluya! Nimewaambia watu wa Nzovwe, wakati mwingine tumezoea kusikia habari za maisha yetu wenyewe. Tumeangalia kwenye mitandao ya kijamii, tumeangalia kwenye TV, lakini leo tunazizungumza habari za mfalme Yesu. Ni kwa nini Yesu alizaliwa? Nataka nikwambie mtu wa Nzovwe, liko swali kwako. Ni kwa nini Yesu alizaliwa? Kwa nini Yesu alizaliwa? Yesu alizaliwa ili akupate wewe, ili uokolewe, ili utoke kwenye utumwa wa dhambi, utoke kwenye utumwa wa mateso, uje kwenye enzi yake. Haleluya!
Amen. Amen.
Tumesoma kwenye hicho kitabu cha Isaya. Isaya anatabiri habari za Yesu. Isaya anatabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, weza wa kifalume wa mabegani mwake. Huyu ni mtoto wa namna gani, mtu wa Nzovwe? Tumetambua kwamba watoto wengi wamezaliwa, wafalume wengi wamezaliwa, wakuu wengi wamezaliwa, lakini mfalume Yesu anatangazwa, mfalume Yesu anasemwa kwamba mtoto amezaliwa. Ni mtoto wa namna gani huyu? Haleluya!
Amen.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni
Amen.
Amen.
mtoto wa namna gani huyu aliyezaliwa katika Uyahudi, ambaye uweza wa kifalume umabegani mwake? Nataka nikwambie mpendwa, Yesu alikuja ili akukomboe. Yesu alikuja ili akutoe kwenye gereza la utumwa. Yesu amekuja akutoe kwenye gereza la dhambi. Yesu amekuja akutoe kwenye gereza la ukahaba. Yesu amekuja akutoe kwenye gereza la ulevi. Na ndio maana Yesu amezaliwa.
Amen.
Yamkini walevi mlikuwa mnafanya vizuri, Yesu asingalizaliwa. Yamkini makahaba mlikuwa mnafanya vizuri biashara ya ukahaba, Yesu asingalizaliwa. Yamkini nyie mnaolawiti, Yesu asingalizaliwa. Lakini Yesu hicho licho nacho, huo utumwa ulio nao ndio uliomfanya Yesu azaliwe, ndio kilichomfanya Yesu azaliwe.
Amen. Amen.
Bila dhambi Yesu asingezaliwa.
Ndiyo.
Baada ya mwanadamu kupotea, baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, baada ya mwanadamu kujitenga mbali na Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu anaonyesha upendo wake kwa mwanadamu.
Ndiyo.
Ukisoma kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tena Yesu anasema sijashuka kutoka mbinguni niye, na anasema penzi yake ni haya, amekuja kukukomboa mwanadamu. Yesu amekuja kukukomboa. Yesu amekuja kukutoa kwenye utumwa. Yesu amekuja kukutoa kwenye zinaa. Yesu amekuja kukutoa kwenye magonjwa yasiyotibika. Wakati tumekuwa tukisikia magonjwa mengi, tumekuwa tukisikia magonjwa ya kisukari yasiyokuwa na tiba, tumekuwa tukisikia magonjwa ya ukimwi yasiyokuwa na tiba, tumekuwa tukisikia magonjwa ya presha, lakini nataka nikwambie Yesu ni mweza wa yote.
Amen.
Yesu amekirimiwa jina, Yesu amepewa jina lenye mamlaka juu ya magonjwa, lenye mamlaka juu ya ukimwi, lenye
Amen. Amen. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
mamlaka juu ya zinaa unayoifanya, lenye mamlaka juu ya vyote ulivyo navyo.
Amen.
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 Haleluya!
Amen.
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 Nataka niseme na vijana jioni ya leo. Natamani kuongea na vijana ambao ni vijana wetu, ni watoto wetu. Wakati mwingine taifa linawategemea, jamii inawategemea. Hata tukisikia makaburini ni vijana wanahusika, lakini leo vijana wamepotea. Dunia imewaweza vijana wetu, dunia imewamaliza vijana wetu. Kimbilia kwa Yesu kuna usalama.
Amen.
Kimbilia kwa Yesu kuna uzima tele.
Ndiyo.
Ndio.
Vijana mmejichanganya, mmeingia kwa mama zenu, hamuelewi, mmekuwa ni vipofu, mmepofuka, naingia pasipo kwa pa kwenu. Nataka niwaambie jioni ya leo mupone vijana wetu.
Amen. Amen.
Mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanaume, uwezo wa kifalume umabegani mwake.
Yes.
Huyu ni mfalme kuzidi falme zote, huyu ni mwanaume kuzidi wanaume wote, ni mfalme wa wafalme. Ukisoma kwenye Danieli mstari wa pili, Danieli sura ya 2 na mstari wa 44, anasema kwamba Mungu atausimamisha ufalme ambao falme zote hazitauweza tena, huo ufalme utasimama kuzivunja falme zote.
Ndiyo.
Nataka nikwambie mpendwa, usitishwe na maisha haya. Uwe ni baba unanisikiliza, bado inakuja juu yako,
Amen. Amen.
maana Mtumishi wa Mungu Danieli anatabiri kwamba falme zote zitavunjwa vipande vipande. Ufalme wa Yesu utasimama milele na milele. Ufalme huu hautakuwa na mwanzo wala hauna mwisho. Ni ufalme ambao utasimama milele yote. Haleluya!
Amen.
Amen, amen.
Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume ambaye uwezo wa kifalme u mabegani mwake.
Amen. Ndio.
Ni mtoto wa namna gani huyu? Amezaliwa kutoe kwenye dhambi, amezaliwa kutoe kwenye shimo la mateso, amezaliwa kutoe kwenye kifungo cha uzinzi, amezaliwa kutoe kwenye kifungo cha ukahaba, amezaliwa kutoe kwenye kifungo cha ulevi, amezaliwa kutoe kwenye biashara haramu ya kuuza binadamu.
Ndio.
Yesu amezaliwa kwa ajili yetu.
Amen, amen.
Yesu amezaliwa kwa ajili yetu.
Amen.
Yesu amezaliwa kwa ajili yetu.
Amen.
Yesu amezaliwa kwa ajili yako mtu wa Nzovwe.
Amen.
Yesu amezaliwa kwa ajili yako mtu wa Nzovwe. Tega sikio lako kwa ajili ya Yesu upate haki yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen, amen.
Ni lazima.